Kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya tano imeweka ahadi kwamba hadi kufikia mwaka 2020 shughuli zote za serikali zitakuwa zimehamishiwa katika makao makuu ya serikali ambapo wizara zote zitakuwa zimehamia mjini Dodoma.
Kwa kitendo cha kuhamisha makao makuu Dodoma ni mfano tosha tu kwamba serikali ikiamua inaweza tu kufanya yale yote inayopanga. It's possible.
Na sisi wakazi wa Dodoma tumefurahi kupata huduma hii karibu kuliko kwenda Dar es Salaam, ilikuwa ni mbali kidogo. Tumepunguziwa pia, hata biashara nadhani zitakuwa nzuri zaidi kwa sababu ya kuhamia hapa Dodoma.
Ni safari ya kuhamia makao makuu ya nchi Dodoma. Ilikuwa ni asubuhi ya tarehe 23 Januari 2017. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Angellah Jasmine Kairuki akakutana na vyombo vya habari na kutoa taarifa rasmi ya kuanza safari ya kuelekea mkoani Dodoma. Tukio hili pia limewafanya watendaji wa ofisi yake kukusanyika hapa na kusikiliza kwa makini taarifa muhimu kutoka kwa waziri. Kuhamia Dodoma ni utekelezaji wa agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Ndugu wanahabari, nimewaita asubuhi ya leo kwa ajili ya kuwajulisha kwamba safari yetu ya Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ya kuhamia Dodoma inaanza rasmi leo tarehe 23 mwezi Januari mwaka 2017. Kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya tano imeweka ahadi kwamba hadi kufikia mwaka 2020 shughuli zote za serikali zitakuwa zimehamishiwa katika makao makuu ya serikali ambapo wizara zote zitakuwa zimehamia mjini Dodoma. Ahadi hii ilitolewa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati wa maadhimisho ya kumbukumbu ya siku ya Mashujaa yaliyofanyika tarehe 25 mwezi Julai mwaka 2016. Aidha, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alitoa maelekezo na kuainisha utaratibu wa wizara na taasisi zote za serikali kuhamia makao makuu ya nchi huko Dodoma kwa awamu nne. Awamu ya kwanza inayowahusu mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu na baadhi ya watumishi wa umma ikamilike ifikapo tarehe 28 mwezi Februari mwaka 2017 au mwaka huu. Kufuatia agizo la Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu kama kiongozi na mratibu wa shughuli za serikali alihamia Dodoma mwezi Septemba mwaka 2016. Baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhamia Dodoma, wizara nyingine nazo zimeendelea na maandalizi ya kutekeleza azma hii ya serikali. Nami leo napenda kutumia fursa hii kuweza kuuarifu umma wa Tanzania kwamba Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imekamilisha maandalizi ya kuhamia Dodoma, na kama mtakavyoshuhudia hivi punde, vifaa vya ofisi vya kundi la kwanza la watumishi wa umma ofisi hii vitaondoka kuelekea Dodoma.
Hapa vitendea kazi vimeandaliwa tayari kwa safari. Ikiwa ni pamoja na masuala yote muhimu yamekamilishwa. Vifaa vya serikali haviondoki kienyeji. Kumbukumbu ya vifaa vyote vinavyotakiwa kuondoka imewekwa sawia.
Idara ya kumbukumbu na nyaraka iko hapa kwa ajili ya kuhamisha kumbukumbu katika ofisi ya katibu mkuu, zinaelekea katika makao makuu ya nchi Dodoma.
Haikuwa kazi rahisi kutekeleza. Hakika jitihada zimefanyika. Wengi walidhani ni utani, lakini safari ndo ikawa imeiva.
Magari ya jeshi yakawa tayari kwa safari hiyo. Vifaa vilishaondolewa katika ofisi mbalimbali katika jengo hili la utumishi. Haikuwa kazi ndogo. Watoaji wa vifaa hivi walijiburudisha kwa nyimbo ili mradi tu kazi ikamilike. Vifaa ni vingi. Sambamba na vifaa hivi, kundi la kwanza la watumishi 87 wa ofisi hii nao wakawa tayari kwa safari ya kuelekea makao makuu ya nchi Dodoma.
Haya, mambo yatakuwa mazuri. Ndio. Ukiona sisi wenyewe tumefurahi, ujue mambo yatakuwa mazuri. Tuwatie moyo, mengi tutaongea wiki hii. Nawatakia kila laheri, safari njema, mkachape kazi. Tutaonana Dodoma. Asanteni sana.
Waziri Kairuki akadokeza kuwa ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora itakuwa na makazi ya muda katika eneo la Chuo Kikuu Dodoma.
Kundi hili la kwanza linahusisha uongozi wa juu wa wizara ukiwajumuisha Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu, na baadhi ya wakurugenzi, wakurugenzi wasaidizi, maafisa waandamizi pamoja na watumishi wengine walio katika ofisi hii. Jumla ya watumishi 87 watahamia Dodoma katika awamu hii ya kwanza. Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora itafungua rasmi ofisi yake mjini Dodoma tarehe 30 mwezi Januari mwaka huu wa 2017. Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora itakuwa na ofisi zake katika jengo la College of Humanities and Social Sciences lililopo katika eneo la Chuo Kikuu cha Dodoma au UDOM kama makao yake ya muda. Aidha, anwani ya posta ya ofisi yetu, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ya Dodoma, itakuwa ni Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, sanduku la posta 670 Dodoma. Napenda kuchukua fursa hii kuuarifu umma kwamba wale wote wanaohitaji kukutana na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu wafike katika ofisi hizo nilizoeleza hapo awali za Dodoma. Kufuatia uhamisho huu, masuala yote yanayohusu sera, uendelezaji wa sera, sheria za utumishi wa umma na utawala wa utumishi wa umma kwa ujumla yatatekelezwa katika ofisi yetu ya Dodoma. Lakini kwa upande wa masuala ya mishahara, uendelezaji wa rasilimali watu, ukuzaji wa maadili, anuwai za jamii, uchambuzi, ushauri na utendaji kazi na huduma ya teknolojia ya habari na mawasiliano yataendelea kushughulikiwa na ofisi yetu ya Dar es Salaam kwa sasa.
Naam, tumewasili makao makuu Dodoma. Tuko katikati ya mji. Ndiyo, hapa ndo Dodoma, kitovu cha nchi yetu, chimbuko la umoja, amani na mshikamano wa Watanzania. Sasa tunaelekea moja kwa moja ofisi mpya Dodoma. Jengo hili ni ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, lililoko makao makuu ya nchi hapa Dodoma. Liko eneo la Chuo Kikuu Dodoma, yaani UDOM. Kundi la kwanza limewasili Dodoma salama salimini. Watumishi hawakuingia kimya kimya Dodoma. Waziri mwenye dhamana na utumishi wa umma na utawala bora akazindua rasmi utoaji wa huduma katika ofisi hizi. Lakini kwanza akazungumza na vyombo vya habari juu ya uzinduzi huu.
Ndugu wanahabari, nimewaita leo ninyi Kwa madhumuni makubwa mawili. Dhumuni kubwa la kwanza ni kuwajulisha kwamba tayari Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imekwisha anza kutoa huduma rasmi katika ofisi yake hapa tulipo, iliyopo katika jengo la ofisi ya Shule ya Sanaa na Sayansi ya Jamii au College of Humanities and Social Sciences katika eneo hili la Chuo Kikuu cha Dodoma au UDOM. Napenda kipekee kabisa kwa niaba ya Ofisi ya Rais kumshukuru sana Profesa Kikula ambaye tunaye hapa. Profesa, nakushukuru sana, ambaye ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na uongozi mzima wa chuo hiki cha UDOM kwa moyo wao wa uzalendo wa kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano za kuhamia Dodoma. Yatasemwa mengi na mmesikia mengi, lakini nadhani walifikiri hatutaweza kuhamia. Sasa wanatafuta sababu mbalimbali, nawaambia tumeshahamia, na ninawashukuru sana kwa niaba ya serikali kwa moyo wenu huo wa kizalendo. Uwepo wetu leo hapa unatokana na uamuzi wao wa kutupatia jengo hili kwa ajili ya Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Lakini tushukuru sana kwa sababu pia mmeweza kutoa kwa wizara zingine. Kwa kweli moyo wenu huo tunawashukuruni mno mno. Mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe alihamia hapa Dodoma mwezi Septemba mwaka 2016. Leo hii ni siku ambayo wizara zilizo chini ya Ofisi ya Rais, kama mnavyofahamu tuna ofisi mbili. Katika Ofisi ya Rais tunayo ofisi ya TAMISEMI, lakini vile vile ofisi inayosimamia masuala ya management ya utumishi wa umma na utawala bora. Baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhamia, mtaona Mheshimiwa Rais ameona ofisi yake TAMISEMI na utumishi tuwe ni mfano tuweze kufuata baada ya Waziri Mkuu. Kwa mtaona kabisa nia ya dhati ambayo Mheshimiwa Rais wetu anayo, na kupitia ofisi yake sasa imekamilika, ofisi yake iko Dodoma. Pili, nimewaita kuonyesha jengo la ofisi ya Shule ya Sanaa na Sayansi ya Jamii ambapo ndipo Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma ipo katika upande wa mbele, na kwa upande wa nyuma wako Wizara ya Katiba na Sheria, na hivi punde nitachukua fursa kuweza kuwatembeza ili muweze kujionea mandhari ya ofisi, na mtaweza pia kukutana na watumishi wengine wako hapa, baadhi yao wa Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mtajionea namna ambavyo wanachapa kazi kama kawaida. Na kwa upande wa watumishi hao wanajumuishwa na katibu mkuu, wanaongozwa na naibu katibu mkuu, naibu katibu mkuu, wakurugenzi pamoja na wakuu wa vitengo waliohamia katika awamu hii ya kwanza na wapo ofisini tangu tarehe 30 mwezi Januari mwaka huu 2017. Katika hizo siku mbili tangu tarehe 30 Januari, siku zetu hizi mbili za mwanzo katika ofisi hii au jengo hili jipya, watumishi wa umma na wastaafu 17 wameshapatiwa huduma na wamekuwa wakiendelea kufika katika ofisi zetu kwa ajili ya kujipatia huduma mbalimbali. Aidha, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza sana na kuwashukuru Wakala wa Majengo Tanzania au TBA kwa kazi nzuri na kubwa walioifanya katika kukarabati na kuliweka jengo letu katika hali nzuri kwa kipindi cha muda mfupi sana. Ukarabati ambao umefanyika hadi sasa umewawezesha watumishi kutoa huduma kama kawaida, na mambo yanayoendelea hadi sasa ni marekebisho madogo madogo nje ya jengo la ofisi ambayo hayaathiri utendaji kwa watumishi na wananchi kuja kupata huduma. Napenda kuuthibitishia umma kwa mara nyingine tena kwamba kwa wale wote wanaohitaji kukutana au kumuona waziri wa nchi Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kumuona katibu mkuu au naibu katibu mkuu au wakurugenzi wengine katika idara zetu, basi waweze kufika katika ofisi yetu ya Dodoma au wawasiliane nasi kupitia sanduku la posta 670 Dodoma au kupitia barua pepe ya ps@utumishi.go.tz. Ndugu wanahabari na umma kwa ujumla, kufuatia uhamisho huu, masuala yote kwa mara nyingine tena napenda kusisitiza yanayohusu sera na sheria za utumishi wa umma pamoja na utawala wa utumishi wa umma ndiyo yatakayotekelezwa na kushughulikiwa katika ofisi yetu hii ya hapa Dodoma. Ndugu wanahabari, napenda sasa mniruhusu niweze kuzindua rasmi ofisi yetu hii ya utumishi kwa kukata utepe katika mlango wa kuingilia Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora hapa Dodoma, na baada ya hapo nitawakaribisha na kuwaomba muweze kujionea jinsi ambavyo tunachapa kazi na jinsi ambavyo watumishi wetu wanavyoendelea kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi na weledi mkubwa.
Karibuni sana katika ofisi yetu hii ya utumishi na utawala bora Dodoma, na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Baada ya kuzungumza na vyombo vya habari, Waziri Kairuki anazindua rasmi utoaji wa huduma katika ofisi hii. Mara baada ya kuzindua, Waziri Kairuki anapata fursa ya kutembelea ofisi mbalimbali ikiwemo ofisi ya Katibu Mkuu wa wizara hii Dr.
Karibu sana, karibuni sana.
Laurean Ndumbaro.
Mambo yako mazuri. Safi kabisa. Hongera sana. Sawa sawa.
Uzinduzi wa huduma katika ofisi hizi pia ulihudhuriwa na mwenyeji wake, Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu Dodoma. Anafurahishwa na wizara kuhamia Dodoma na baadhi ya wizara hizo kutumia majengo yaliyoko chuoni hapa, lakini anakerwa na wale wanaobeza wizara kuhamia chuoni hapo.
Sasa kumetokea maneno na watu wakubwa tu kwamba eti kutakuwa na mchanganyiko wa wafanyakazi wa serikali na wanafunzi, kwa hiyo mambo ya ukimwi sijui na nini. Rubbish. Kwani vyuo ambavyo kama Dar es Salaam vyuo viko IFM, CBE, hapa iko CBE, St. John's na Mpango. Kama mwingiliano wa jamii huwezi kuuzuia huo, ni wanafunzi wenyewe jinsi ambavyo wanataka kujiweka sawa. Kwa hiyo mimi nilitaka kupitia nyinyi waheshimiwa wanahabari, kwa kweli mlipeleke hilo kwamba huu ubishi kwamba kwa nini eti UDOM imepokea serikali. Haya ni majengo ya serikali. UDOM ni chombo cha serikali. Sasa chombo cha serikali lazima usapoti serikali, lazima usapoti serikali. Mimi ningekuwa mwenda wazimu kwamba eti niseme serikali hatutaki mje hapa. Kwa nini? Nimesoma kwenye Facebook leo, anasema huyu mtu anasema angekuwa ni Profesa Kikula ambaye ni makamu mkuu wa chuo kikuu cha Dodoma, angefanya kama ambavyo amefanya Trump. Trump amefanya nini? Sasa amezuia sijui nchi ngapi wasiende kwake. Kwa hiyo mimi nizuie wizara kuja hapa, haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo kwa minajili hiyo kuna wizara sita ambazo zinakuja hapa. Wizara ya utumishi, kuna sheria, kuna viwanda, kuna afya na saa wengine kilimo,
Elimu na mambo ya ndani.
elimu na mambo ya ndani. Kwa hiyo kuna wizara kama 6 7 hivi zinakuja hapa. Na hii ni miundombinu ya wizara hizi ya kuanzia. Hawakai hapa moja kwa moja. Watakaa mwaka mmoja miwili, wakishajenga majengo yao wanatuachia. Tena watakuwa wameshaweka furniture humo na nini, wanatuachia. Sasa kuna swala la miundombinu ya ICT. Jana nimezungumza na katibu mkuu wangu Mama Tarishi. Amesema itabidi azungumze na wizara zingine waweke, kwa sababu mkonga uko tayari hapa. Nadhani umejengwa hivi. Kwamba sasa hii mikongo na mkonga utawanywe kwenye majengo yale ya wizara na kadhalika.
Shangia. Sisi kwetu tayari.
Tayari. Tukazungumza na hilo, unajua mna shauku ya kujua. Tukazungumza kwamba zamani kwa sababu si lazima si wizara zilime si zilipe nini, lakini tumezungumza na ofisi ya waziri mkuu kwamba serikali haiwezi kulipa pango kwa nyumba ambazo wao ambayo serikali ndio imezijenga na sasa hivi bado inalipa mkopo. It doesn't make sense. Lakini of course watalipa utilities kwa maana ya maji ya umeme, hayo watalipa. Lakini kwa maana ya pango ni sawa na wewe umejenga nyumba unakaa mle unasema eti nalipa pango. It doesn't make sense at all. Kwa hiyo haya ni ni clarify hiyo kwa sababu wengi wanauliza sasa watakuwa wanalipa kodi. Kodi hawalipi. Kodi hawalipi. Ila watalipa tu zile utilities, maji, umeme. Na tulipopanga ni kwamba tutaweka wigo line hapa, fence kidogo tu ya kuwa na gate pale kusudi mtu anayekuja hapa kuwe kuna control. Halafu serikali ilizungumza na katibu mkuu wa sheria jana. Serikali inakusudia kuweka barabara hapa, kutoboa barabara hapa kusudi wafanyakazi wa serikali wasipitie kwenye geti la chuo, wapitie kwenye geti lao wenyewe.
Awamu ya kwanza ya watumishi wa umma wapatao 87 wa ofisi hii waliohamia makao makuu ya nchi Dodoma wanaendelea kutoa huduma. Kwa wao wanaona kitendo cha makao makuu ya nchi kuhamia Dodoma kutarahisisha utoaji huduma kwa wananchi na wadau wengine wa utumishi wa umma.
Nashukuru sana kwa hili zoezi, naona limekamilika. At least sisi utumishi pamoja na wizara zingine zimeweza kuhamia. Naona jambo la kuja huku ni jambo zuri sana na la muhimu sana, kwa sababu ukiangalia hapa Dodoma tumezungukwa na wilaya nyingi sana ambazo ni tofauti na wilaya za Dar es Salaam. Kwa hiyo nikichukua Dodoma yenyewe, wilaya zake zilizopo pamoja na wilaya za jirani, naona namna gani ambavyo tutaweza kuhudumia wilaya nyingi. Mpaka sasa sisi katika huu mfumo wetu wa utumishi poto tumeweza kuhudumia watu wengi sana ambao kutoka wilaya za Bahi, Kongwa, Chamwino, wote wanafika kwa ajili ya huduma hiyo. Kwa hiyo mimi nafikiri ni pazuri na tunashukuru serikali na tutafanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba nazidi kutoa huduma nzuri zaidi.
Kuna faida nyingi za kuhamia Dodoma kwa sababu Dodoma ndio makao makuu ya nchi, alafu pia ni katikati. Kwa hivyo ili ofisi yetu kuhamia hapa, tunaweza kuwahudumia watumishi wote kwa ufanisi, kwa sababu kila mtumishi anaweza kufika hapa kwa haraka, kwa sababu hapa ni katikati. Wale wa mikoa labda ya Mwanza ya wapi watafika hapa kwa haraka ili kupata huduma. Na serikali ya awamu ya tano imeweza kutekeleza agizo hili la hayati baba wa taifa, maana alikuwa na nia ya serikali kuhamia katika makao makuu ya Dodoma, na ya serikali ya awamu ya tano imetekeleza. Kwa hiyo ninaipongeza kwa sababu imefanya jambo zuri.
Kwa maana ya manufaa, mimi labda niseme tu kwamba siku zote serikali inafanya maamuzi yake ikiwa tayari imeshakusudia na imepanga. Faida kila kitu cha kuhamia Dodoma, inajulikana, haya yanajulikana. Hii ilikuwa tu kwenye mpango wa serikali wa miaka mingi tunafahamu, lakini kikubwa zaidi, popote pale ambapo kunakuwa na mpango lazima utekelezwe. Kila mpango lazima utekelezwe, kwa sababu unapanga ukiwa unajua tayari umeshaainisha faida zake na hasara na kila kitu. Kwa hiyo mimi faida nayoiona ni kwamba kwanza ni jambo jema, serikali imeamua kutekeleza, tena awamu ya tano imetekeleza majukumu yake au ahadi za serikali ambazo kwa ziko kwenye ilani ya chama tawala ni sawa sawa kabisa. Kwa hiyo kwa kitendo cha kuhamisha makao makuu Dodoma ni mfano tosha tu kwamba serikali ikiamua inaweza tu kufanya yale yote inayoyapanga. It's possible. Muda ni mfupi, lakini najua kuna changamoto za hapa na pale, lakini mwisho wa siku sisi tunaamini kwamba hilo litafanikiwa na serikali itafanya kazi, taasisi zote za serikali zitafanya kazi zikiwa hapa Dodoma.
Watumishi wa umma na wadau wengine wa utumishi wa umma waliopata fursa ya kuhudumiwa na ofisi hii hapa Dodoma wameguswa kwa kiasi gani na uamuzi wa serikali ya awamu ya tano kuhamia makao makuu ya nchi Dodoma?
Ya maoni yangu kwa kifupi, nadhani huu ni uamuzi ambao ni mzuri, kama ambavyo serikali imeamua kwamba ofisi hizi ziwe cha kwanza ziwe katikati ya mji, I mean katikati ya nchi, lakini pili nadhani ni kwenye kujaribu kuboresha katika huduma kwa ujumla, huduma za watumishi wa umma. Kwa hiyo binafsi naona ni wazo zuri.
Kwa kuhamia ofisi ya utumishi wa umma hapa Dodoma ni kitu kizuri sana kwetu, kwa sababu kwanza huduma zinakuwa ziko karibu kwa sisi wakazi wa Dodoma. Kwa unapohitaji kitu chochote kinachohusiana na Wizara ya Utumishi inakuwa ni rahisi kupata ile huduma kwa haraka. Ila pia hata kwa wale wanaotoka mikoani, hapa ni katikati ya mji, kwa hiyo rahisi mtu kutoka anakotoka akafika hapa kwa mapema na akafanya shughuli zake akamaliza akarudi alikotoka, kuliko mtu ungekuta kwa mfano huko Mwanza huko au huko Kigoma huko mbali, kwenda Dar ni mbali sana kuliko Dodoma.
Na sisi wakazi wa Dodoma tumefurahi kupata huduma hii karibu kuliko kwenda Dar es Salaam, ilikuwa ni mbali kidogo. Tumepunguziwa pia, hata biashara nadhani zitakuwa nzuri zaidi kwa sababu ya kuhamia hapa Dodoma.
Na kwa kweli uamuzi huu ni sahihi. Kilichoongelewa kwa muda mrefu kimetimia. Sasa waheshimiwa wengi wamepita walikuwa na wana sita sita tu, wanaiona ni Dar es Salaam tu. Sasa huo ni uamuzi ambao ni sahihi. Kwa hiyo sisi tunachokitarajia ni huduma kwa kweli.
Ikumbukwe kuwa kuhamia Dodoma kwa wizara hii yenye dhamana na utumishi wa umma na utawala bora ni utekelezaji wa ahadi iliyotolewa na Rais Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli wakati wa maadhimisho ya kumbukumbu ya siku ya Mashujaa yaliyofanyika Julai 25, 2017 mjini Dodoma. Pongezi kubwa ziwaendee waziri na katibu mkuu wenye dhamana na wizara hii kwa kutekeleza agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli la kuhamia makao makuu ya nchi Dodoma. Maisha yanaendelea. Utoaji wa huduma bora kwa wananchi na wadau wa utumishi wa umma nchini ndiyo kipaumbele namba moja kwa serikali ya awamu ya tano. Watumishi wa umma wa wizara mbalimbali, karibuni Dodoma, tuchape kazi kwa manufaa ya taifa letu Tanzania.